Waswahili na kuiteni huku kuna jambo huko. Ndoa ya Aziz Ki na Wydad Casablanca hatihati kuvunjika. Nini kimejiri huko? Juma Lokole azungumza kuhusiana na wale wa Mbeya vizabizabina wanaozungumza kuhusiana na jambo hilo ambalo linaendelea huko Morocco. Jamani kuna mambo, hebu tumsikize kidogo alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kutanabai kuhusiana na hili jambo la Aziz Ki pamoja na Mobetto limekaa kaa vipi?
Jamani nicheke mimi ninenepe jamani, mtoto wa marehemu. Unajua kuna vitu vingine vinachekesha. Vinachekesha bin kustahajabisha. Sasa hebu tazama, mtu unaamka asubuhi, unaacha shughuli zako za kufanya. Jamani, wachawi ni wengi Dar es Salaam. Mji huu una wachawi, sisi wachawi tupo wengi, bado tumekosa leseni tu na vibali vya kumiliki ungo pamoja na kile kidude cha kupapa nacho. Maana matendo yetu tu dhahiri shahiri yanadhihirisha kwamba sisi ni wachawi. Kufuatilia maisha ya mtu ambaye hajakukosea, hayakuhusu, hayakunufaishi na chochote, huo ni uchawi. Bora sisi jamani tunajulikana kabisa, tunatoa vitu ambavyo wasanii wanaficha ficha, hawataki watu wajue, sisi tunaviweka wazi, wasanii watu wajue. Lakini wewe si mbea, umekurupuka mama, umeacha kupiga mswaki, umeacha kuchoma vitumbua na maandazi. Hebu angalieni hii video hii hapa. Hii video hii hapa ya pili, iangalieni. Haya, huu sio uchawi huu. Jamani, huu si uchawi. Choka mie Juma. Sasa hebu angalieni video afu mtanielewa kile ninachokiongea.
Wapi mbwembwe zote zile, kuvimba kote kule mama.
Ndinga.
Aziz Ki kuondoka Yanga kwenda Wydad. Haya kule kaonyesha maajabu gani? Huo mguu wa Aziz Ki mlikuwa mnausema sijui mashuti yake, kule kaonyesha nini?
Maisha wewe.
Maisha gani? Hamisa katutambia, Hamisa, Hamisa. Siamini kwa kweli.
Tena mwanamke kakaa mishipa shingo, roho inamtotarika kumuongelea Hamisa. Ukubali jamani, Hamisa kakuzidini jamani, mkubali tu, kakupiga magoli ya mbali. Sawa, wambea ruksa kufanya umbea, tunafahamu ndio. Aziz Ki anarudi Tanzania, anarudia Yanga. Sawa, Azizi ulikuwa mkataba wake ni miezi mitatu jamani, kama mlikuwa mfahamu. Azizi ulikuwa mkataba wake miezi mitatu kuchezea ile timu, wamwangalie kiwango chake, alafu then ndo ampe mkataba wa kuendelea kufanya kazi. Kocha hajaridhika na kiwango cha Aziz Ki. Aziz Ki anarudi Yanga, hajafukuzwa. Anarudi, alienda kwa mkopo. Yanga walimkopesha Aziz Ki kule kuangalia majaribio. Na Yanga wanajivunia Aziz Ki kwa sababu pia wamevuta hela nzuri kutoka kwenye ile timu kwa miezi hiyo yote mitatu. Sasa kosa liko wapi? Watu mnamshambulia Hamisa, kiwango kimeshuka, mara si mguu umefanya nini? Wewe mguu unakosa. Hamisa mzee anajengewa gorofa. Hamisa mwenzio kwa wiki anaingiziwa si chini ya milioni 300 na Azizi kama asante mshahara. Azizi kamkataza Hamisa kufanya kazi, akae tu ndani amlipe pesa. Haya, wewe mwenzetu bwana wako kakununulia hata kigoda cha kusukumia chapati. Unajua kuna vitu vyetu ni nyuma. Ndio maana kwamba hivi wengi mtamchukia Hamisa. Hamisa sasa hivi kashavuka. Hamisa kaokota dodo. Hamisa ana maisha mazuri. Wachawi wenzangu wote niwaambie tu. Sasa hivi tunaona unaona nimeshusha mapanga chini. Mama Hamisa sasa hivi nampelemba pelemba. Hamisa niwe chawa wake. Kwani mimi sitaki maisha mazuri? Nikae nimsema mtu anazidi maisha. Awe siwezi. Koma. Jamani, uchawi wengine sio mpaka.
Wachawi mmeambiwa, vidonge vyenu mmepewa huko na Juma Lokole kuhusiana na hili jambo la Aziz Ki na Mobetto. Jamani, mnaambiwa kwamba jambo hilo wala si shida sana. Ikitokea kule kaachika ama kaachwa, basi anaweza kurudi Yanga muda wote saa yoyote, kwa sababu huku hajaua, huku mambo mazuri, watu wanampenda huku bado, na bado hapa ni nyumbani. Shemeji yetu yule. Kwa wale wote wanaozungumza vibaya kuhusiana na Aziz Ki, vidonge vyenu mmevipata. Na wewe mtazamaji ambao unanitazama saa hii hapa au unafuatilia habari hii hapa saa hii, unaweza kudrop comment yako hapa kuhusiana na jambo hili ambalo amelileta kwetu Juma Lokole kuhusiana na hiyo issue ya Aziz Ki na Wydad Casablanca, klabu yake mpya huko Kiwango chake kwa sasa hivi kimeshuka kama wanavyosema hawa wambea wengine ama vipi? Ama ni maswala tu ya kimchezo, pengine labda muda si mrefu ama wakati fulani anaweza akawafanya vizuri zaidi ama vipi? Drop comment yako hapo. Mimi naitwa Mswahili na jamani, ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.